Unaendelea kuisikiliza JHOPE Media ikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Kahama. Ni asubuhi nyingine tena, asubuhi ya tarehe 28 ya mwezi Juni ya mwaka 2024. Nitumie fursa hii kukukaribisha wewe kwenye tafakuri ya Kesha la Asubuhi, ambapo tunakuja na somo linalosema Mpaji Uzima Anakuja. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Ayubu sura 14 na ule mstari wa 14. Maandiko yanasema, mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Mimi ningelingoja siku zote za vita vyangu, hata kufunguliwa kunifikirie. Mpaji uzima atatia milki yake katika ufufuo wa kwanza, na hadi saa hiyo ya ushindi wa kushangaza ambapo tarumbeta ya mwisho italia na jeshi kubwa lililotoka kwa ushindi wa milele, kila mtakatifu aliyelala atahifadhiwa salama na kulindwa kama kito chenye thamani ambaye Mungu anamjua kwa jina. Kwa nguvu ya Mwokozi ambayo ilikaa ndani yao walipokuwa hai, na kwa sababu walishiriki asili ya kiungu, wanatolewa kutoka katika wafu. Matumaini yetu mazuri sana mara nyingi huharibiwa hapa. Wapendwa wetu wanatwaliwa kwetu kutoka kwa kifo. Tunafunga macho yao na kuwavisha kwa ajili ya kaburi na kuwaweka mbali na macho yetu. Lakini matumaini yanainua roho zetu. Hatujatengwa milele, bali tutakutana na wapendwa wetu wanaolala katika Yesu. Watakuja tena kutoka katika nchi ya adui. Mpaji uzima anakuja, idadi kubwa ya malaika watakatifu wakimsindikiza akirejea. Yeye huvunja vifungo vya kifo, huvunja pingu za kaburi. Mateka wapendwa wanatoka wakiwa na afya na uzuri wa milele. Kitambulisho chetu binafsi kinahifadhiwa katika ufufuo, ingawa si chembe sawa za mada au nyenzo za dutu kama walivyokwenda kaburini. Katika ufufuo, kila mtu atakuwa na tabia yake mwenyewe. Mungu kwa wakati wake mwenyewe atawaita wafu, akirudisha tena pumzi ya uzima na kuamuru mifupa mikavu iwe hai. Kutakuwa na kuunganishwa tena kwa koo za familia. Tunapotazama wapendwa wetu waliokufa, tunaweza kutazamia asubuhi ambayo tarumbeta ya Mungu italia, ambapo wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu wowote, nasi tutabadilika. Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 52. Alama za mwisho za alama ya dhambi zitaondolewa, na wale waaminifu wa Kristo wataonekana katika uzuri wa Bwana Mungu wetu, katika akili na roho na mwili, wakionyesha mfano kamili wa Bwana wao. Je, tuko tayari ili tukiwa tulalapo usingizini tuweze kufanya hivyo tukiwa na tumaini katika Yesu Kristo? Na asante kwa kusikiliza tafakuri nzuri ya Kesha la Asubuhi asubuhi ya leo. Nikutakia usikivu mzuri. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu mimi ni Prince E. Uwe na asubuhi njema na Mungu akubariki.